Karibu tena Bujumbura mama.
Haya, asante.
Haya.
MD kuwa tayari.
Moja kwa moja.
Fani. Fani.
Tayari inavyopendeza mnavyoona hivi ni kama jinsi anavyoingia. Mama alifurahia mapokezi ya Burundi, mama alifurahia kabisa jinsi wanavyopokea. Anafurahi kabisa na unapoona kabisa tabasamu kubwa linamjaa.
Kasimu yuko? Kasimu yuko? Nendeni mwe mnapiga, tunasogea.
Tunasogea, tunasogea, tunasogea. Eh, tunasogea, tunasogea, tunasogea.
Mama, asalamu alaykum.
Simsogelei sasa, fanyeni hivi.
Mama, nadhani ndio mara ya kwanza unaingia Burundi.
Eh, ndio.
Na vitu vitatu ambavyo mama umejivunia mapokezi jinsi yalivyokuwa.
Nimefurahi kwa sababu mmefanyia mapokezi mazuri, sikutegemea. Mimi nilijua nitamkuta mwenyeji wangu basi hapa tu, lakini nimefurahi imenipokea hapa na misondo na ngoma za Burundi na nini, na nyewe wenyewe mko shapu hapo, watu wa habari, watu wa media mko vizuri.
Asante sana mama, asante. Mama, naweza nikasema umepokelewa na watu tofauti, waandishi wa habari wengi sana. Na kama tunavyosema haukuwa unategemea kama itakuwa hivyo. Hivi unampatia percent ngapi DJ Fani ya uandaaji wa mapokezi?
Nampatia pasenti ya juu ya 100.
Mama, nikisema kwamba jinsi unavyojua wasanii tofauti wa Tanzania, waandaaji wa show Tanzania. Hivi unapoona DJ Fani, unampatia na kiwanja cha ngapi anapokwenda Tanzania kufanya show?
DJ Fani aje tu kwetu Tanzania nitamuona vile uchangamfu
Yeah.
Mama, tuseme kama vile swali ya kizushi kidogo.
lakini namuona yuko vizuri, maana yake tangu niko Tanzania yeye ndio alikuwa anashirikiana na mimi kufanya matangazo, fanya
Swali kidogo, tuulize swali ya kizushi kidogo. Asante sana.
Okay.
hichi fanya hichi, kwa namuona yuko vizuri.
Mama Khadija Kopa ni mama ambaye alikuja Burundi rasmi Burundi, anakuja kwa sababu kitu kimoja ni kwa sababu ya kuandaa show ya wanawake duniani kote.
Kwenye ardhi ya Burundi te.
Hebu tegemea kitu gani kama vile mama ambaye tunajua kwamba wewe ni mburudishaji mzuri kwenye nyimbo za taarab?
Mimi kama kawaida yangu nadhani nyinyi hamjaniona labda live, mnanisikia, mnaniona kwenye Insta, mambo yangu mtayaona juu ya
Na tutegemee nini haswa sisi wa watu wa
Nyimbo nzuri na jinsi mtapenda kunisikiliza na mtapenda kuniona, maana mimi ni mburudishaji hasa.
Mama mwenye Mombasa. Bwana kidogo kwanza mama. Mama kidogo.
Fani.
Kasimu yuko wapi? Huyu hapa. Nikae wapi? Mbele.
Moja tu. Fani.